Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Kuna mtu anataka ajue utofauti kati ya makadamia pamoja na almond, yaani karanga aina ya makadamia ambayo inapatikana juu ya mti na karanga aina ya almond au lozi au mlozi. Anasema kwamba labda kimojawapo ina faida nyingi kuliko nyingine. Of course hizi ni jamii za nuts, ni jamii za karanga, na jamii za karanga zinabeba protini kwa kiasi kikubwa, ingawa zinatofautiana tu kidogo. Na nikwambie tu kwamba nuts ama jamii za karanga zimetoka mbali, zimeanzia katika bustani ya Edeni. Ukisoma Mwanzo 1:29, kwa mfano makadamia, huwezi ukakuta neno makadamia kwenye Biblia moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa haijulikani Mashariki ya Kati enzi hizo, maana yenyewe asili yake ni Australia, lakini imekuwa ikitumika sana, nayo iko miongoni mwa jamii za nuts. Tofauti na almond ambayo imetajwa mara nyingi katika Biblia. Ukisoma Hesabu sura ya 17 fungu la 8 utakutana na habari za almond au mlozi. Na Biblia ya King James Version inaelezea vizuri almond kwa Kiingereza. Lakini pia ukisoma Mhubiri sura ya 12 fungu la 5 utakutana na habari za nuts au habari za karanga. Na pia ukisoma Hesabu sura ya 17 fungu la 8 utakutana na habari za nuts ama karanga, hasa almond imezungumzwa sana. Na fungu mojawapo ambalo napenda sana kusoma, kitabu cha Mwanzo sura ya 43 fungu la 11. Kwanza, makadamia ina ladha ya siagi, tunaita buttery, na ni laini unapotafuna mdomoni mwako. Na mimi ninazo hapa. Hii ni makadamia ambayo haijapasuliwa, lakini hii ni almond. Leo tunataka tuangalie utofauti uliopo kati ya hivi vitu viwili. Kwa hivyo makadamia ni laini sana, lakini pia ina ladha ya siagi, kama butter vile. Kwa mfano hii tumepasua tayari, tukachukua mbegu hii ya ndani tayari tumechukua hii, unaweza ukatafuna. Wakati almond yenyewe ina ladha ya kukaba kidogo kwa mbali, yani iko very roughly, yani ukitafuna unasikia kama unatafuna vitu fulani au machicha kwa namna moja ama nyingine. Haitangulizi utamu sana kama makadamia. Makadamia yenyewe inatanguliza utamu na ni laini kutafuna. Makadamia ina mafuta mengi pamoja na calories nyingi makadamia kuliko almond. Almond yenyewe ina mafuta kidogo sana, of course huwezi ukalinganisha na makadamia, lakini almond ina protini nyingi zaidi kuliko makadamia. Kwa hivyo protini, kama unahitaji protini zaidi ni kwenye almond, lakini kwenye makadamia haina protini nyingi, ila ina mafuta kwa kiasi kikubwa, na almond yenyewe ina protini nyingi na mafuta kwa kiasi kidogo. Makadamia ni nzuri kwa afya ya moyo, cardiovascular health, kwa sababu ina mafuta aina ya monounsaturated fat. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa afya ya moyo. Wakati almond yenyewe ni nzuri kwa kuondoa cholesterol ama lehemu katika mwili wako, lakini pia ina protini nyingi na pia ina nyuzi nyuzi fibers kwa kiasi kikubwa kuliko makadamia. Tena hizi fibers ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo inaenda kusupport ama kusaidia ama kuleta msukumo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na almond huweza kupelekea allergies ama mzio mbalimbali tofauti na makadamia. Unaona? Lakini kwa upande wa virutubisho vyote vinafaa na vina virutubisho vya kutosha. Wenzetu wanaita almond brain activate, ni chakula cha ubongo. Na kama unataka ule jamii za makadamia, inatakiwa angalau utafune 10 kwa siku inatosha. Na almond 10, 15 kwa siku sio mbaya. Hata punje 10 kwa siku sio mbaya. Usitumie kupitiliza. Kama unahitaji Erastobe Food Product, tuna macadamia, almond kama unahitaji of course. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.